Praise God, haleluya. Natumai wapendwa, mmeamka salama, siku Mungu ametubariki nayo. Ya, tuko katika siku yetu ya Jumanne. Yes, Jumanne ya baraka ambaye Mungu ametubariki nayo. Ni siku ya pili ya wiki hii. Mungu atukuziwe kwa neema yake na upendo wake. Ametuamsha salama, ametulinda siku yote, neema yake imetufurika. Anastahili heshima na utukufu, na hakuna aliye kama yeye. Yeye ni Mungu wa upendo, aliyetujali, aliyetukomboa, aliyetupenda kabla hatujampenda. Upendo wake ni wa milele, tena ni wa pekee, na ni ashukuriwe milele na milele katika jina la Yesu, amen. Ni ndugu yenu mara ya tena Apostle Simon Claude katika kipindi chetu cha Amka na Bwana. Kila siku asubuhi, mbele ya kufanya kitu chochote, tunaamka tunamtukuza Bwana, tunamuinua Mungu wetu, tunamtanguliza kwa kila jambo, kwa kuwa Bwana akiwa msingi wa kila kitu, giza halina uwezo, kuzimu hawana uwezo, kwa kuwa yeye ni nuru na mahali yupo giza linakimbia. Ndo maana kila ya kufanya jambo lolote tunaitanguliza nuru yake, tunatanguliza jina lake, tunatanguliza mamlaka yake, tunatanguliza ushindi wake, na yeye huwa huonekana kwetu na utenda kwetu. Haleluya! Basi bila kukawia, tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 hadi 38. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israel, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israel, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Sikia alivyosema, leo ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu wa Israel na mimi ni mtumishi wako. Mpendwa, sometime tunadharaulika, wanatuteta, wanaongea mengi kwa ajili ya Mungu tuliyemwamini. Tukiyapitia mambo makubwa, tukizipitia shida, zikiinuka jaribu nyingi, wengi husema mbona anajifanya anaomba, yuko wapi Mungu wake? My God. Eliya akasema leo ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu wa Israeli na mimi ni mtumishi wako. Mpendwa, na ijulikane kwamba unamwabudu Mungu wa Israel, Mungu wa Petro, Mungu wa Eliya, Mungu wa Apostle Simon, Mungu anayebadilisha, Mungu anayetenda, na ijulikane ni Mungu wa kweli unayemwabudu. Haleluya! Na wewe wajue kwamba ni mtoto wake, umepokea wokovu na umemwamini Yesu kama amefufuka katika wafu na sasa yuko hai. Biblia inasema nguvu iliyomfufua katika wafu inatenda kazi ndani yetu. My God. Mambo yakitaka yawe mabaya kama mauti ya kuweza kumziwia Yesu, na hiyo situation utaitoka ndani, na hayo maneno utayashinda, na hivyo vita utavishinda, na Mungu ataonekana kwamba ni Mungu wa kweli, uliyemfata ni mwaminifu katika jina la Yesu. Eliya akaendelea, unisikie ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza mioyo yao wakurudie. Ndipo moto wa Bwana, my God, ukashuka ukateketeza sadaka. Sikia, anasema leo na ijulikane na hawa watu wakurudie. Kuna watu huwa wanafikiria Mungu haipo. Wengine wanasema mbona sisi tumetajirika, wanaomwabudu Mungu wanaendelea kuteseka? Mbona sisi mambo yanakuwa mazuri na hao wanaosema wanamtumikia Mungu hali zao ziko mbaya? Acha waseme waseme, acha wanaoteta watete, wanaokudharau wakudharau, lakini na mimi nasema Kama Mungu aishivyo, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, ndivyo atabaki milele. Mungu wa Eliya Mtishbi, Mungu asiyebadilika, Mungu aliyejidhihirisha kati ya manabii wa Baali, wakajua kwamba Jehova ndiye Mungu. Naomba ajitukuze kwa maisha yako, aonekane kwa maisha yako, na ijulikane yeye ndiye Mungu wa miungu. Kinachohitajika mpendwa, endelea kumwamini, endelea kumtegemea. Haya yote yamefika wakati manabii waliuawa, manabii walipigwa vita na Jezebel. Lakini sikia mpendwa, Eliya hakuvunjika moyo, amesimama na akaomba ili Mungu ajitukuze na mioyo ya watu imrudie Mungu. Naomba Mungu akutendee muujiza, waliokuteta wote wajue kwamba Mungu anaishi, waliokutenga wajue Mungu anaishi, familia yako ijue Mungu anaishi. Haleluya! Eliya akasema, ijulikane wewe ndiye Mungu na mimi ni mtumishi wako, ijulikane yeye ndiye Mungu na wewe ni mtoto wake. My God, na wajue Mungu wa kweli unayemwabudu. Oh Jesus, haleluya. Akasema, ee Mungu, ijulikane kwamba we ni Mungu na Mungu wa kweli, ambaye sio Bayali, ambaye sio Baali, ambaye sio miungu, Mungu anayeona, anayejibu, anayetenda, anayebadilisha. Akajibu kwa moto, na ule moto ukashuka ukateketeza madhabahu, ukateketeza na zabihu, my God, na kuni zote. Na mimi nasema Mungu asiyeshindwa akashushe moto ukateketeze kila kizuizi kinakufuatilia, ukateketeze kila ngome ya kuzimu inakufuatilia, ukateketeze kila uchawi unaokufuatilia, ukateketeze magonjwa yanayokufuatilia, ukateketeze umaskini unaokupiga vita, unaokukaribi, ukateketeze, ukavunja, ukaharibu katika jina la Yesu. Mpendwa, amini Mungu anayeweza, amini Mungu anayetenda, amini Mungu anayebadilisha. Mungu wa Eliya akaonekana na watu wakasema Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli. Ijulikane kupitia utendaji kwamba Mungu ni Mungu wa kweli, unayemwabudu ni Mungu wa kweli, Mungu unayemtegemea ni Mungu wa kweli. Akajitukuze kwa maisha yako, akatende kwa maisha yako, kila milango iliyofungwa na akaifungue katika jina la Yesu. Ukapokee kibali, ukapokee neema, ukapokee nguvu. Kila mlango uliofungwa na ukafunguliwe, mlango wa mafanikio, mlango wa biashara, mlango wa kazi, katika jina la Yesu. Kama unaamini niambie amina kubwa, haleluya, katika jina la Yesu. Riko zatabayanda ria pashikata. Mungu wa Eliya akaonekana, Mungu wa Eliya akatukuka. Sikia, Eliya aliwaambia Mungu atakayeshusha moto ndiye Mungu. Ni vizuri kutembea na Mungu unayemwamini, kutembea na Mungu unayemtegemea, kutembea na Mungu unajua hawezi akakuangusha. Eliya alikuwa na uhakika na Mungu wake na akajua ninapomwita anaitika. Mpendwa, usiangalie yanayokujaribu, usiangalie yanayokuzunguka, usiviangalie vita, mtazame Mungu uliyemwamini. Endelea kumwamini, endelea kumtegemea, yeye hashindwi na atajitukuza kwa maisha yako katika jina la Yesu. Anza kuomba kwa moto, anza kuomba kwa moto, omba, omba katika jina la Yesu. Siku ya leo, kila roho zinakufuatilia, kila roho zinakumulika, zinamulika kazi zako, zinamulika familia yako, zinamulika biashara yako, ninasema zikapigwe na moto. Every monitoring spirit, every monitoring spirit catch fire. Wacha wanaokumonita, wanaokufuatilia, wanafuatilia maendeleo yako, roho zinaofuatilia, zinafuatilia maendeleo yako, zicatch fire, zicatch fire in the mighty name of Jesus. Kila roho inakufuatilia, kila mpango wa kuzimu unakufuatilia, ukatch fire katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa, yapokee uzima katika jina la Yesu, kapokee uzima, yakaondoke kwa jina la Yesu. Begin to pray, begin to pray, begin to pray katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina, pray, pray, pray in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Riko zotabaya ripa pa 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 pa, omba, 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 omba kwa jina la Yesu.